Young Africans hii leo dhidi ya Marumo, mchezo ambao ulianza kwa slow kwa Young Africans baada ya Marumo pia kuonyesha kwamba wanaweza kucheza ugenini, lakini dakika za mwisho kwenye kipindi cha pili Young Africans wakakamilisha mchezo huu kwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0.
Ya, ni moja ya mchezo mzuri kabisa na mchezo mgumu kuona katika uwanja wa Taifa katika michuano hii ya CAF Confederation. Young Africa wamecheza vizuri, hali kadhalika Marumo wamecheza vizuri. Naweza kusema kwamba Yanga wamefanya homework yao ipasavyo vizuri na wamemaliza kazi yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu michezo hii kuna nyumbani na ugenini. Wao kama Young Africa mchezo wa nyumbani wamemaliza kazi yao, wamefanya vizuri, kwa hiyo wamewapa taski hii, wamewapa wao Marumo kule ugenini. Na mchezo kwa ujumla ulikuwa mchezo mzuri. Kipindi cha kwanza ukiangalia Marumo nao walionyesha kwamba wao wanaweza. Young Africa walikumbwa na kile kitu cha tumalize mechi hapa hapa, wakawa wanachelewa kupata goli. Lakini pia timu ya Marumo walicheza vizuri sana kuanzia dakika ya 45 ya dakika 46 mpaka dakika ya 60, lakini walileta show game, walileta utoto mwingi, wakawa wanacheza sijui mashibobu manini adhifu kama tayari game washamaliza na wameshinda, lakini baadaye waje kuadhibiwa na magoli haya mawili ya Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison. Kwa hiyo mchezo bado upo wazi, naweza kusema hivyo katika mchezo wa marejeano, na kocha wa Yanga amesema kabisa kwamba lengo lao sio kushinda mechi, lengo lao ni kuondoa na kuingia katika hatua ya fainali. Yanga leo wameshinda mechi, lakini kuondoa mchezo wa pili ndio tutatoa tafsiri ya kuondoa. Marumo bado wanaonekana ni wazuri. Wamecheza vizuri hapa nyumbani na lakini wakienda nyumbani kwao pia pengine wanaweza kucheza vizuri zaidi. Mchezo bado hujaisha. Young Africa wana kazi ya kwenda kulinda hiki ambacho wamekipata hii leo. Unajua hii michezo wakati mwingine ukicheza nyumbani fanya homework yako vizuri, pata matokeo. Ugenini unamwachia mpinzani wako anaye akafanya homework yake. Na Young Africa ukiangalia katika michezo hii ya mwaka huu ni mchezo mmoja tu ambao aliruhusu magoli mawili, mchezo wa kwanza katika hatua makundi dhidi ya Club Monastir kule Tunisia, lakini michezo mingine yote hakuna mchezo ambao wameruhusu magoli mawili. Kwa hiyo naona kwamba Marumo watakuwa na kazi ya ziada ya kutafuta magoli mawili ya kusawazisha na pengine kutafuta goli la ushindi. Wakati huo kuwazuia Yanga wasiscore goli lolote ambalo pengine linaweza likawapa advantage Young Africa. Na Marumo ukiangalia katika hatua makundi walifungwa na USM Alger ugenini magoli mawili na nyumbani kwao wakashinda magoli mawili. Lakini walicheza na timu ya Al-Qada kutoka kule Libya I think, wamefungwa magoli 4-1 na nyumbani kwao wakashinda 4-1. Kwa hiyo nyumbani kwao pia wana score. Young Africa hii mechi bado hawajaimaliza. Mwalimu amesema mechi haijamaliza, wachezaji wakijua kwamba mechi hawajaimaliza na wakienda kucheza kwa discipline kubwa sana katika mchezo wa marejeano, pengine wanaweza kupata nafasi ya kuingia katika hatua ya nusu, lakini bado unajua mtu aliyekula amekula, lakini bado na Marumo nao wana nafasi ya kujibu maswali ambayo wameulizwa leo na Young Africa.
Mimi nikushukuru sana Master Tindwa.
Karibu tena.
Bwana Alex Lwambano kwa niaba ya Master Tindwa kupigwa tarehe 17 ya mwezi huu Mei Afrika ya Kusini. Young Africans ambayo hii leo wamepata ushindi wa mabao 2-0 yakiwekwa kimiani na Bernard Morrison, huku bao la kwanza likifungwa na Stephane Aziz Ki. Baada ya dakika 90 kukamilika, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi amesema bado kazi hajaimaliza, kwa sababu lengo la Young Africans sio kushinda mechi, bali ni wao kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya fainali na baadaye wakatazame fainali watapata kitu gani.
Qui nous a mis en difficulté face à